Mambo ya Waluhya kupata viti kidogo katika government. Mr. Speaker, mimi nikisema ukweli, mimi nimefurahia mahali viti zenye tumepewa. Tuna watu saa hii, the way we are talking now, wamepewa hizo viti kufurahishwa. Kwa nini? Mimi najua Waluhya tumepangiwa president ni wetu 2032. So wacha hawa wang'ang'ane na hizi mifupa zingine, 2032 ni sisi tunachukua uongozi. So mi kitu nataka kuambia, tusikuwe na haraka watu wa Mulembe ati oh, mumepewa viti kidogo, au watu wengine wamepewa hizi vitu kumaanisha nini? 20 bado wako nyuma kupata viti zingine kama upresident, ni mpaka Yesu arudi ndio wakuje wapate hii kiti. So sisi, mimi najua kama watu wa Mulembe tumeanza preparation ya 2032. Tusidanganyane 2027 mtu anakuja kuwa president hapa. Ruto ndiye ako 2027 atakuwa president bado, mupende msipende, atakuwa president. Na hata mimi ningependa atoke, lakini ndugu zangu, ukuwe mtu alichukua kiti akiwa kwa vichaka na saa hii yeye ndiye ako na mamlaka, mtachukua kutoka mlango gani? Na ndio maana mmerudi kwa board, mumeambiwa mkitaka kutoa Ruto mpaka mlete tiketi ya Mkikuyu, lakini mtu mwingine apart from Mkikuyu hawezi toa Ruto. Nikiendelea president, nataka kuambia saa hii Musalia Mudavadi tumeanza preparation, na mimi nataka kuambia mashemeji, mashemeji 2032 mtatupigia kura, mupende msipende, bila kujua. Hii anawaambia for free juu mimi najua 2032 hakuna candidate mwingine atakuwa anaoppose nani? Wycliffe Musalia Mudavadi, na tumepanga yeye, tumeprepare na Musalia, tunataka tu Ruto amalize pap, aseme Musalia chukua, na tunachukua hiyo kitu. Juu nyinyi mlijaribu, mashemeji tumejaribu kuwasukuma, lakini nyinyi naye mkienda mnakuja na handkerchief. So saa hii sisi tumewaambia hii raundi hii mtupee hii kitu muone kama tutachukua kama Waluhya. Sisi tuko tayari kama watu wa Mulembe kuchukua kiti. Tukimaliza tutawapea watu wa mashemeji. Tuwezi waache mulale njaa, tuta make sure mmepata. Asante.
Mwenye anaingia next, order member, order.